Kuna siku moja mtoto alikuwa na baba yake, walikuwa wanatembea njiani, walikuwa wanaelekea mahali fulani. Sasa mtoto akamuuliza baba yake kwamba baba, hivi Mungu ni mkubwa ama ni mdogo? Baadaye baba yake akamwambia nitakujibu. Mtoto alikuwa na shauku sana ya kusikia kwamba je, Mungu ni mkubwa ama ni mdogo? Baadaye wakiwa wanatembea njiani, wakaiona ndege inapita juu. Baba akamuuliza mtoto, unaiona ile pale ndege juu? Mtoto akasema ndiyo naiona. Baba akamuuliza, vipi hiyo ndege ni kubwa au ni ndogo? Mtoto akamwambia baba yake, ah, hiyo mbona ni ndogo sana, hata kuibeba kichwani naweza kuibeba. Sema, ah, vizuri sana, unaweza kuibeba hata kichwani? Ndiyo, angalia ni ndogo kabisa. Okay. Baadaye baba akamchukua yule mtoto wake wakaenda airport. Walipofika kwenye kile kiwanja cha ndege, baba akamuonyesha hiyo ndege uliyokuwa unaona juu ndo hiyo hapo, unaionaje, ni ndogo ama ni kubwa? Mtoto akasema, ah, ndege ni kubwa sana. Sema, ah, ni kubwa sana hey. Kwa hiyo unaweza ukaibeba kichwani? Akasema hapana, ndege ni kubwa sana, inaweza ikawabeba watu wengi. Baadaye baba akamwambia mtoto wake kwamba huyo ndio Mungu. Sawa, kwamba Mungu unapozidi kuwa mbali naye ndivyo ambavyo unapomuona kama hatendi hivi, ndivyo ambavyo unamuona kama hafanyi au kama mambo yake ni hadithi ama ni historia tu. Lakini pale ambapo unachukua nafasi ya kukaribiana na Mungu, unapochukua nafasi ya kuwa karibu na Mungu, ndipo utakapojua kwamba Mungu ni mkubwa na matendo yake ni ajabu. So nikupe changamoto leo kwamba unatakiwa kumtafuta sana Mungu, unatakiwa kutafuta ukaribu sana na Mungu ili uweze kumwona Mungu katika ukuu na ukubwa wa ajabu sana ambao wengine hawawezi kuuona. Kwa sababu ukisoma Bible, Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba mtafanya mambo yaliyo makubwa zaidi ya haya ninayoyafanya mimi. Yesu alifanya ajabu nyingi sana duniani hapa, lakini anasema ninyi mtafanya zaidi. Hatutafanya zaidi tukiwa mbali na Mungu. So unapoendelea kuwa karibu na Mungu, unampa nafasi ya kuonyesha ukubwa wake kwako. Sijui kama tunaelewana. Nipende kukaribisha kwenye chaneli yetu nzuri ya Powerful Insight of God. Ninaamini utapata maarifa sahihi yatakayoweza kukunoa katika uchamungu kwa habari ya karama, huduma. Kuna watu ambao wana karama nyingi sana, karama 9 zile, wengine zipo out na zile 9, wengine wana huduma kwenye zile huduma 5, wengine ni mitume, wengine ni manabii, wengine ni wainjilisti, wengine ni wachungaji, wengine ni walimu. So wote tuna nafasi ya kujifunza na kukulia wokovu, wote tuna nafasi ya kukuza kile ambacho tunacho, kwa sababu kwa vile ambavyo unaendelea kuwa karibu na hayo maarifa, ndivyo ambavyo unaendelea kutengeneza ukubwa wa hicho ambacho umejaliwa na Mungu. Mungu akubariki sana. Amen.